Tumeona mfano hapa wa watu mbalimbali katika kazi zao, namna ambavyo wanavyojistiri. Basi stara hii isiishie hapa kama mfano, bali iendelee ndani ya majumba yetu na kadhalika. Nimeona hiyo ni aya ambayo tukipapatuka na kutononoka kwa aya hii tu pekee, namna ya kupita katika fasiri mbalimbali za wafasiri waliofasiri na kutazama hadithi mbalimbali, muda utakuwa umetaraddadi sana. Lakini kaona nitoe angalau adila ya jambo hili la kuvaa hijabu. Si amri ambayo tu aliyeitoa rais wa awamu ya pili, rais mstaafu, bali ni amri ya Mungu na ndiyo Uislamu. Ndugu zangu wapendwa, katika siku hii ya leo, baada ya kutoa aya hiyo, lakini nimefurahishwa sana na mabinti pamoja na wavulana ambao waliosoma Qur'ani hapa. Utatamani kwamba aya zote zilizosomwa uzipitie, lakini tumesomewa katika Suratul Ahzab aya nambari 31 mpaka 35. Ameanziwa mayaqnutu minkunna lillahi wa rasuli, yeyote atakayemcha Mwenyezi Mungu katika nyinyi wanawake akamcha Mwenyezi Mungu, lakini kumcha kule miongoni mwenu ninyi ikawa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na Mtume, nuutiha ajraha marratain, tutampa malipo yake mara mbili. Hawa wanakusudiwa ni wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ila akhiri aya mpaka alipoishia. Lakini tumesomewa pia Suratul Hashri, sura ambayo inatuelezea namna tunavyokusanywa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Zimesomwa aya la yastawi ashabun nar wa ashabul janna, hawalingani watu wa motoni na watu wa peponi. Ashabul jannat humul faizun, watu wa peponi ndio wale ambao watakaokuwa wamefaulu. Nimeona katika hayo na mengine mengi ambayo yamepita mbele yetu hapa.